Wanataka kesi hiyo kufutiliwa mbali. Waluke alipatikana na hatia ya ufisadi katika bodi ya nafaka nchini NCPB na kufungwa kifungo cha miaka 67.
Look at case. I tell you, our people, is being treated like a criminal case. Waluke's case is a civil matter. It's not criminal. Kama wanatafuta mwanasiasa criminal mwenye wanaweza funga, waende wachukue gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Kama wanatafuta mwanasiasa mwenye wanataka kufunga, waende wachukue Babu Owino mwenye alipika kijana bunduki wasi.
Ile shida ama corruption kubwa hapa Kenya ile iliyoko ni double standards ama selective justice. Hiyo ndio corruption kubwa iko hapa nchini Kenya.
Yeye ndio ako mstari wa mbele kuweza kutuhujumu sisi. Hata hii tear gas mnaona tunakula si Uhuru, ni hawa ndugu zetu Eugene na kina Oparanya.
Ningependa kuambia Uhuru, sisi ni watu wa Ruto na mlitembea na Ruto, mlitembea na Ruto mpaka mkafika mahali mmefika. Wewe tupatie nafasi, kwa maana sisi watu wa Western tuko civilized.
You can choose even to imprison us because you have the powers. But let me come it more clearer that we are not going to stop. You can choose even to bar us alive. Time will come that history will be fair to us. We are not going.